Nasikia kipara.
Naam.
Tunavyokaa hivi kijiweni kuna muda mnaona kama tupo sawa hivi. Kama tupo level moja fulani hivi. Ni mtu tofauti kabisa. Different material. Mimi navaa.
Mwenye kuvaa anavaa.
Mimi natia kodi.
My Lord, I wonder.
Afu kodi yenyewe bei yake yenyewe kodi. Mimi sichukui maeneo gani, sijui hapo nguo zangu, pamba zangu nachukua huko nani huko, nafanya importation. Business sio umesoma importation.
Yeah, naijua.
Mkoa gani unaongoza kulima pamba?
Mwanza.
Mwanza. Asa mimi pamba zangu natoa Mwanza, wanapolima pamba. Kabla hapajapambazuka. Umeona mipamba hiyo?
Umenoma.
Umenipata? Umenipata? Alafu sasa stop nani Mwanza mjini. Naingia wilayani huko Magu. Wewe pamba zako unatoa wapi kipala?
Karume.
Karume. Ah, sio mbaya. Wote si barahisi hao.
Karume na Magu.
Ah, kipala una akili. Anajitahidi sana huyo. Cheki vitu vimeingia leo asubuhi. Nusa, nusa.
Ah!
Eh?
Kitu mswano.
Mswano, nusa.
Ah, blandi.
Blandi. Biu biu hiyo inaitwa hiyo. MC hapa ni test. Ni test nionyeshe vipi.
2 hours later.
Unyama eh?
Wacha kufanyia ukweli unyama. Kama Kanye West vile.
Ah, huyu mwanangu ni kiminaji.
Ah, nikimnaje mwanamke wewe. Chuma na karatasi mfukoni. Shati mpya hii.
Kodi yenyewe
Shati na maelekezo kabla hujavaa.
Bro. Sio bro unavaa.
mavaa.
Naamini mimi nakwambia.
Wafuatao ni wanafunzi waliokuja shuleni bila mbolea. Agnes Mwansumbure, Edgar Mwakitalima.
Juma Selemani unaisahau juu. Juma Selemani.
Duka la mwalimu nini hili?
Ili sijui.
Shati mpya ina harufu ya sabuni ya magadi. Mama yangu. Vifungo vingine hamna.
Labda wamesamehewa kesi zao utajuaje sasa?
Blaza hizi nguo.
Hizi nguo.
Hizi nguo.
Kwani umeitoa wapi ile shati?
Afu usinendekeze ujinga ujinga, hii nguo gani?
Umetoa wapi shati hili?
Si Instagram nimeona Jackson Store Mwanza huko, na mimi nikachukua namba nikapiga nikatuma na hela ameniletea.
Jina?
Jackson Store Mwanza.
Ulivyotoa mwamala?
Amina Abdalla.
Yaani store?
Jackson Amina.
Mwamala? Wapigie.
My Lord, I wonder.
Huyu itakuwa shati.
Eh?
Namba imezuiliwa.
I wonder.
Namba imezuiliwa eti.
Ina maana hawajui pay gadi?
Pega. Ile application ulionyesha juzi ile.
Yaani pegi hadi
Ah, wewe muache, subiri. Aongee mwenyewe.
Yaani ile application ile, yani kazi yake inamlinda mteja na mfanyabiashara yani. Ushanipata? Kwanza picha inaanza kujisajili, unaweka namba yako, majina yote kamili ya NIDA yanakuja. Yaani maana yake hamna utapeli. Alafu sasa uzuri mteja akiwa kwenye Payguard, alafu na mfanyabiashara kwenye Payguard. Ukitaka ukiona picha yake labda ya bidhaa huko Insta, una screenshot picha ile, unaandika na nani unazozitaka zile, labda shati size sijui XL, sijui rangi gani, zote sifa zile unaziandika, unatuma na picha, unamtumia nani? Yule mfanyabiashara aliyepo kwenye Payguard naye. Sasa akiona kule ana accept. Yeye akisha accept kwamba kile anacho kile, unapata taarifa, wewe unatuma hela. Sasa uzuri wa Payguard ile hela imfikii kabisa. Ile hela inakaa katikati. Ushanipata? Mpaka wote mkamilishe biashara yani. Kwamba wewe umepata mzigo umelizika nao, ndio hela inaenda kule. Kukiwa na shida yoyote unakuwa na dispute. Payguard wanakaa pembeni wanasema ongeeni kwanza mmalizane hili swala, alafu ndo tumalizane hela iende hivi. Kwa kama mimi hapa ingekuwa issue ya Payguard hapa, ile hela ingekuwa bado haijaenda.
Kumbe unaelewa afu unafanya makusudi.
huyu jamaa anafeli.
Watu wenzetu. Sana.
Kwa upande zipi wanangu?
Ah, tulia, unamfuata nani na magunia hayo? Kaa hapo hapo utulie.
Sio.
Chili pale.
Ila kodi. Cheki mshati huo. Sawa juu haina shida, sawa. Hadi chini. Kisa mimi buti ndio naletea buti kama hivi.